Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Mathias, mkazi wa kijiji cha Lambo, kata ya Masakta. Kwa kweli tumeumia sana na tukio la fisi kuja kuvamia boma ya mfugaji na mfugaji kwenda kusaidia mifugo yake na fisi kumshambulia huyu mtu mpaka umauti ukamkuta. Kwa kweli tunaomba serikali itusaidie, ituangalie kwa jicho la namna yake, maana hii imekuwa tishio. Tumekuwa tumeogopa, tunanyanyaswa sana na fisi.
Marehemu alikuwa mtu wa namna gani?
Marehemu ni mtu mchapakazi, ni mama wa watu, na kwa kweli alikuwa mpenda watu. Ni mchacharikaji kwa namna yake pia, kwa maana ni mwanamke jasiri aliyeweza kwenda kuingia kwenye boma hilo la mifugo na kutimua fisi, hatimaye fisi kumgeukia marehemu.
Mimi kwa majina naitwa Kalista Lucas. Mimi ni mhasibu wa kitongoji cha Marsanda. Mimi niliumia sana kwa tukio hili la fisi kumshambulia mtu. Kweli ni kitendo cha ajabu. Fisi kumshambulia mtu. Kawaida fisi anamshambulia mnyama, lakini kwa sasa kweli mafisi wanashambulia watu. Sio hiyo tu, hata mwaka 1998 iliwahi kuingia nyumbani kwa watu ikamchukua mtoto kitandani. Kwa hiyo tunapata maumivu makubwa sana kutokana na mafisi. Hata ikiwezekana serikali watusaidie sisi wananchi wa Marsanda kwamba watume nguvu kazi hata angalau kuwapunguza. Asante sana.
Marehemu alikuwa mtu wa namna gani?
Marehemu ni mke wa
Ni nani kwako na ni mtu wa namna gani?
Marehemu ni mke wa ndugu wa mume wangu. Mke mwenzangu maana yake.
Alikuwa mtu wa namna gani?
Lakini marehemu ni mchapakazi kwa kweli, ana ushiriki na akina mama wa majirani pia hata wa kitongoji.
Asante.